Tufungulia jamvi na taarifa hiyo. Huku kaunti mbalimbali nchini zikizidi kuathirika na mafuriko yaliyosababisha vifo vya watu 168 na kuacha wengi bila makao, Wizara ya Afya sasa imetoa tahadhari ya mlipuko wa magonjwa mbalimbali hususan ya kupumua na yale yanayoambukizwa na wadudu kufuatia athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno anatuarifu mengi zaidi.
Mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini sasa yanaweka maisha ya mamilioni ya Wakenya katika hatari ya kupata maradhi ya kipindupindu kufuatia maji chafu yanayowafikia wakazi wanaoathirika.
The emergence and reemergence of some diseases like cholera, polio, we must sort out climate change.
Mvua hii kubwa pia imewaacha zaidi ya Wakenya 500,000 bila makao, wengi wakilala nje au hata kwa hema ambazo mara nyingi zinaleta baridi inayowaweka katika hatari ya kuambukizwa magonjwa ya kupumua, mafua, kukohoa na hata homa ya kifua.
Climate change contributes to a larger percentage of our respiratory diseases. It's a high time we took it seriously. His Excellency the President has already given us a challenge: 15 billion trees by the year 2032.
Mvua hii ni kionjo tu cha athari ya mabadiliko ya tabia nchi nchini. Na sasa Wizara ya Afya kupitia Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni imetoa onyo kuwa huenda visa vya magonjwa haya vikazidi iwapo Wakenya hawatajikakamua kutekeleza mikakati ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
No, you and myself, we know that if we do not plant trees and we allow our soil to get eroded, and at the final end, we may not have the crops, the products from our farms that we anticipate, then we are bound to get malnutrition, we are bound to get displaced, we are bound to have children who may not be going to school.
Haya yanajiri saa chache tu baada ya afisi ya msemaji wa serikali kutoa tahadhari ya mvua kubwa kuanzia Jumapili wiki ijayo katika maeneo ya Ziwa Victoria na Magharibi pamoja na eneo la Bonde la Ufa. Na sasa Wizara ya Afya iko mbioni kutoa msaada wa afya ya dharura kwa walio katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa malaria katika sehemu hizo.
The ministry will continue to collaborate in sourcing for resources to support various emergency response efforts in this country.
Muthoni alikuwa akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa maafisa wa afya ya dharura kutoka kituo cha St John's Ambulance eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Elizabeth Atieno, TV47.